Baada Makonde Harmonize kutoka kupitia kwa lebo ya WCB na kuhamia kupitia kwa lebo ya Konde Music ama kuanzisha record label yake binafsi ambayo inafahamika kama Konde Music ama Konde Gang ambayo imekuwa ikisimamia kazi zake za kimuziki. So far Harmonize alionekana kuendelea kufanya vizuri sana baada ya kuondoka kwenye ile record label kubwa na kuanzisha kama record label changa zaidi kupitia hapa Tanzania. Harmonize ameendelea kupambana kimuziki, ameendelea kuchuana vikali sana kupitia muziki hata baada ya kuondoka kupitia record label ile ya zamani. Na hivi sasa kinachoonekana ni kama Harmonize amekuwa akistrict sana kupambana na yule aliyokuwa boss wake ama aliyokuwa baba yake aliyomfundisha muziki. Hapa nazungumzia yani ni Harmonize versus Diamond Platnumz katika muziki wa Bongo Flava. Ndio maana unakuta Harmonize anadondosha goma, baadaye Diamond anadondosha goma, ama Diamond Platnumz akidondosha goma ndipo ambapo tunaona Harmonize pia akiwa anadondosha goma. Na vile vile hata sababu ambayo ilikuja kuonekana kwamba Harmonize kuondoka kupitia kwa label ya WCB ilikuwa ni kwamba Harmonize alijiona kama yuko tayari kwanza kupambanishwa na mziki ama alikuwa tayari kabisa kwanza kupambanishwa na mwanamuziki Diamond Platnumz. Hii pia ikawa kama kidesign fulani WCB na uongozi wake ikaona labda haitofaa kabisa mafahali wawili kuendelea kukaa kwenye zizi moja, na Harmonize akaamua kuondoka na kufanya yake na kupitia kwa lebo yake ambayo inafahamika kama Konde Music ama Konde Gang, ambayo naweza nikasema bado haijafika kwenye zile miles ndefu sana, lakini angalau ni moja ya lebo ambayo imejitahidi kufanya poa sana katika kusimamia mziki wa Harmonize, hatimaye kuendelea kumkalisha Harmonize kwenye mstari mzuri hata baada ya kutoka kwenye ile lebo kubwa zaidi kupitia barani Afrika. Hivi sasa inaonekana kama bifu lile la Diamond na Harmonize huenda likawa bado linaendelea kuwa ni kubwa zaidi. Alafu kidesign fulani ni kama Harmonize amekuwa akiendelea kupambana sana jinsi ambavyo anaweza kalitumia ile bifu ili kuendelea kutengeneza pesa mingi sana. Bifu la Diamond Platnumz na Alikiba lilikuwa ni lile bifu ambalo lilimuinua kiupande mwingine Alikiba zaidi, kwa sababu Alikiba alikuwa ni mtu ambaye akiongelewa pale ambapo watu wakianza kumpambanisha Alikiba na Diamond Platnumz, ngoma zao na vitu vingine kama hivyo. So huenda Harmonize pia akaa, kwa sababu tayari alikuwa kwenye ile familia, akaa anajua kabisa moja njia ya kuitumia basi ni kuliendeleza ile beef kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz ili aendelee kukamata mashavu ya kutosha na talk nyingi sana ambazo zitakuwa zikimzungumzia kupitia mitandao ya kijamii. And this time Harmonize amekuja kivingine kabisa baada ya kupitia record label yake hiyo ya Konde Gang ama Konde Music ambayo naweza nikasema record label changa zaidi kupitia hapa Tanzania. Ameamua kumtambulisha mwanamuziki mwingine mpya ambaye atakuwa anafanya naye kazi, ama naweza kusema ni mwanamuziki ambaye ameamua kumsaini wa kwanza kabisa kupitia record label hiyo. Yeye ni kweli ni msanii ambaye yuko chini ya record label hiyo, lakini tayari pia ameamua kumwanzisha mwanamuziki mwingine, yani kama vile ambavyo Diamond alikuwa akifanya baada ya kuwa record label yake WCB, alafu yeye pia ni mwanamuziki kupitia record label hiyo ya WCB. Yani moja kitu ambacho Harmonize amekuwa akivifanya sasa hivi ni kujaribu kujilinganisha sana ama kujipambanisha ama kujaribu kuishi yale maisha ambayo Diamond Platnumz alikuwa akiyaishi kupitia mziki wa Bongo Flava. Yani Diamond alikuwa na WCB, lakini yeye pia sasa hivi amekuwa na Konde Gang. Akaona Diamond Platnumz alikuwa na Harmonize, so yeye pia sasa hivi ameamua Harmonize kuwa na msanii wake. Na msanii ambaye Harmonize ameamua kumtambulisha kupitia record label yake anafahamika kama Ibraahtz, ambaye huyu ni kipaji kipya kabisa ambacho kimetoka mtaani and this time kimekuwa kikitambulishwa ama kikipatikana kupitia record label hiyo ya Konde Gang. Issue ambayo ikaonekana kuwa tofauti sana na kuonekana kwamba huenda Harmonize akawa bado anaendelea sana kufuatilia maisha ya mwanamuziki mastaa mkubwa zaidi kupitia barani Afrika Diamond Platnumz, alafu akawa anajaribu kuyatwist kidogo na maisha yake ya kimuziki. Msanii Diamond Platnumz kupitia record label yake kubwa zaidi barani Afrika ambayo inafahamika kama WCB ametambulisha mwanamuziki mpya ambaye anafahamika kama Zuchu. Huyu ni mwanamuziki ambako sasa anatamba sana na ile goma lake la Wana, lakini vile vile akaja na swala zima ya EP yake ambayo amekuwa na ngoma kama 5. So ni mwanamuziki ambaye sasa kupitia record label WCB amekuwa akitambulishwa na kufanya poa zaidi. And baada ya kutambulishwa Harmonize ndipo ambapo yeye pia akaja na msanii wake mpya kupitia record label yake ya Konde Gang na kumtambulisha mwanamuziki mpya ambaye anakwenda kwa jina la Ibraahtz. Kwa kama kidesign fulani imekuwa ni TikTok, yani wewe fanya hivi mimi nifanye hivi, yani Diamond akifanya hivi basi ndivyo ambavyo Harmonize pia amekuwa akifanya. Hii ni challenge ambayo Harmonize ni kama amekuwa akikimbiza naye, ni jinsi ambavyo mwanamuziki ambaye amekuwa ni legendary miaka 10, alafu wewe ni mwanamuziki wa miaka 5 tu unakuwa ukihitaji kupambana na mwanamuziki wa miaka 10. Ni kama Harmonize anajaribu kupambanisha yule mwanamuziki ambaye amesainiwa kupitia kwa label ya WCB na mwanamuziki ambaye yeye amemsaini kupitia record label yake, nani ambaye anaweza akafanya poa zaidi Kupitia mziki huo. Nikumbusha maneno ambayo Diamond alishawahi kusema kwamba aliamini kwamba alipomuingiza Harmonize kupitia lebo ya WCB aliona vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vikifanana na Harmonize, na aliamini kwamba hata ipo siku ambapo akiacha kuimba mziki, anaamini kwamba kuna wanamziki ambao watakuwa na ladha kama ile ya kwake, kwa sababu tayari Harmonize alikuwa kwenye malezi fulani ya kumuonyesha kwamba ni mtu ambaye alikuwa anafanya vitu kama vile ambavyo Diamond alikuwa akiendelea kuvifanya. So hivyo ndivyo hata Harmonize pia this time amekuwa kama akiaiga maneno na kuingiza kwa record label yake mpya ama kuyatumia kwa mwanamuziki wake mpya ambaye amemsign kupitia record label yake hiyo ya Konde Gang. Nikinukuu tu maneno machache ambayo Harmonize aliandika, alisema hivi: naamini, akamtag @ibraahtz, mwanamuziki ambaye amemsign sasa hivi ni mtu ambaye anaweza fanya kila ninachokifanya kwa 100%. Kwa heshima kubwa sana sina budi kukaribisha rasmi Konde Gang Brothers, akamtag @ibraahtz. Naamini kwa pamoja tunaweza kuwa ni njia ya kupeleka mziki wetu another level. So haya ni maneno ambayo Harmonize aliandika kupitia record label yake ya hiyo ya Konde Gang. Cha kwanza ukiangalia record label hii inafahamika kama Konde Gang Brothers, alafu kiji WCB inafahamika kama Wasafi Classic Brothers. Bado utaona ni yale yale mambo ambayo Harmonize ameamua kupita nayo baada ya kuona kwamba Diamond amefanya hivi, ndivyo ambavyo yeye pia amekuwa akivifanya. Lakini siku ya jana pia, siku ambayo ilikuwa ni EP ama uzinduzi wa EP ya mwanamuziki mpya kupitia record label ya WCB, moja issue ambayo Diamond aliamua kuigusia zaidi ni kuelezea jinsi ambavyo Harmonize ama wasanii wengine wamekuwa wakiendelea kukopi style ya muziki ama style ambavyo Diamond amekuwa akifanya kupitia muziki huu wa Bongo Flava. Kwa sababu yeye ni mwanamuziki ambaye alianzisha record label kupitia hapa Tanzania, ni kuwa ni taalamu zaidi, kwa sababu wengi tuliona walikuwa na record label lakini zile ambazo zilikuwa za kichoko, yani mwanamuziki anamchukua mwanamuziki mwenzie anamsimamia bila hata taaluma fulani ambayo imekuwa ikitumika na mwisho siku kupeleka kesi nyingi sana. So Diamond alidai na kusema kwamba amekuwa ni mtu ambaye anasaidia sana watu ambao wamekuwa wakitoka mtaani ama yule mtu ambaye amekuwa akifanania fulani katika kipaji ambacho amekuwa nacho, lakini amesema kwamba hajawahi kusikitika wala moyo wake haujawahi kumuuma kabisa kuona kwamba amekuwa ni mtu ambaye huenda anasaidia mwanamuziki fulani alafu ipo siku anakuwa huyu mwanamuziki anaondoka kupitia kwa lebo hiyo na kuto kukumbuka kabisa kile kitu ambacho yeye amekuwa akifanyiwa, alafu kutumia vile vitu ambavyo alikuwa amevifundishwa kupitia kwa lebo hiyo kuutumia kwenye record label yake hiyo ambayo yeye amekuwa akianzisha. So haya ni maneno ambayo Diamond alikuwa akiongelea. At the same time huku ukiangalia Harmonize amekuwa anafanya vitendo ambavyo Diamond amekuwa akiviongelea, yani aliondoka kupitia kwa lebo ya WCB na mpaka sasa akionekana kama ni mtu ambaye amekuwa hathamini chochote ambacho WCB kiliweza kumpatia, lakini still bado amekuwa akikopi ile lifestyle na mitindo ambayo record label hiyo WCB imekuwa ikifanya. Lakini dada Diamond Platnumz akisema kwamba anashukuru kwamba haijalishi watu hao wamekuwa wakikopi lifestyle yake, cha msingi ni kwamba wamekuwa ni watu ambao bado wanaendelea kusupport vipaji vya kimtaani, yani kama vile ambavyo yeye alikuwa akisupport wanamuziki na kuingiza kupitia kwa label yake hii mpya WCB. Lakini vile vile hata Harmonize amekuwa akifanya hivyo hivyo hata baada ya kuondoka kupitia kwa label WCB. At least kile kitu ambacho Diamond amekuwa akiendelea kushukuru ni kwamba wamekuwa wakikopi vitu ambavyo sometimes vimekuwa vya maana zaidi, yani kama Harmonize kwa lebo yake ambayo hivi sasa amekuwa akiingiza mwanamuziki mpya. So ni jinsi ambavyo wasanii wamekuwa wakiendelea kusupport vipaji vya wasanii wengine, na Diamond amesema ni kwamba yeye amekuwa ni mtu ambaye anafurahisha zaidi kuona pale msanii ambaye alikuwa akimfunza akiwa anaendelea kukopi tabia nzuri zaidi na kumiliki wasanii na hatimaye kusaidia vipaji mpya kupitia record label yake ambayo yeye amekuwa akianzisha. So Harmonize ameanzisha record label yake ya Konde Gang Brothers, huku Diamond Platnumz akiwa bado na WCB ama unaweza kusema Wasafi Classic Brothers. Nani ambaye anaweza ka challenge po zaidi Harmonize ujio wake mpya wa kuingiza wasanii mbalimbali na kuanza kuwasani kupitia record label yake ya Konde Gang inaweza kafanya poa zaidi ama huenda ikapoteza zaidi, kwa sababu wengi tunachoona ni kama Harmonize anajaribu kuchuana na ile record label ambayo imekuwa na miaka mingi sana, record label ambayo imekuwa ikifanya poa sana, record label ambayo imekuza wasanii wengi ikiwemo yeye mwenyewe, alafu hatimaye kuingiza record label yake ambayo ameingiza mtaani na kuitaka kuipambanisha na record label hiyo. So sasa hivi tunaona kama Zuchu amekuwa akitumiwa na Diamond Platnumz, huku Harmonize akiwa anamtumia Ibraahtz kuleta kupambanisha mchuano mzima wa mziki kupitia hapa Tanzania. Kwa mujibu wa Harmonize amekuwa akidai ni kwamba huu ni mziki ambao yeye amekuja kuleta tofauti kubwa sana, na kama anavyosema kupitia record label yake ya Konde Gang, lengo lao lilikuja kubadilisha mziki wa Afrika, mziki wa Afrika Mashariki na kufanya kuwa ni mziki ambao utakuwa ni mzuri zaidi. So huenda mziki ambao ulikuwa kupitia Bongo Flava ulikuwa na challenge fulani fulani, alafu yeye kupitia record label yake ameamua kuja na kitu kipya zaidi. So kupitia msanii wake huyu ambaye anafahamika kama Ibraahtz, ambaye yeye anaamini kabisa amekuwa na kipaji kama chake, uwezo kama wake, na ipo siku anaweza akafanya poa sana na kufika kama vile ambavyo Harmonize amekuwa akifanya kupitia mziki wa hapa sasa wa Bongo Tanzania.
So hii ndo challenge ambayo Harmonize ameingiza, ni kutaka kuchuana na boss wake wa zamani, ameweza kumzungumzia mwanamuziki ambaye alimuingiza mjini na kuweza kumfundisha mbinu mbalimbali za kimuziki. Ni Diamond Platnumz versus Konde Boy, ama unaweza kusema Diamond Platnumz versus Harmonize. Harmonize anaweza akafanya poa sana kupitia klabu yake hii ya Konde Gang na hatimaye labda kufurika wasanii wengi ambao atawazalisha na kuwafanya kuwa wasanii wakubwa sana, kama ambavyo Diamond aliweza kumtengeneza Harmonize, alivyomtengeneza Rayvanny, Lava Lava, kina Mbosso, kina Gwendolyn na hata hivi sasa mwanamuziki mpya ambaye anafahamika kama Zuchu. So hichi ni kitu ambacho Harmonize amekuwa na taski kubwa sana kupitia muziki wa Bongo Flava. Yaani kitu ambacho amekitambulisha kwenye kolebo yake ambayo ni changa sana, ambayo wengi zaidi tulikuwa tunaamini kolebo hii ilibidi itumie muda mwingi sana kuendelea kukuza ama kumsimamisha Harmonize, lakini hivi sasa wameamua kuongeza jukumu lingine la kumsaini mwanamuziki mpya. Je, nguvu itakuwa ni kubwa sana na kuweza kuchuana na kolebo ya Diamond Platnumz WCB ama nini ambacho kitaweza kuendelea? Unaweza kudondosha comment yako hapa, alafu sisi tunaendelea kupita nalo, lakini vile usisahau kusubscribe na kuongea kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. Hii challenge ambayo inaendelea kati ya Diamond Platnumz na Harmonize, yani Harmonize kujaribu kuishi maisha ambayo Diamond alikuwa akiyaisha, anaweza akafanikiwa ama unaweza kumpa big no kabisa kupitia game hili la Bongo Tanzania. So endelea kucatch up nasi, lakini vile usisahau kufanya yote ambayo nimekuwa nikikuagiza kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. So till next time, endelea kuvibe nasi hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. Bye.